Eyo, mambo vipi fajetu wa Fety Media? Basi ni siku nyingine tena tulivu kabisa ambayo tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Tunakusogezea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii pendwa wa Fety Media, na nikumbushe vitu muhimu kabisa ambavyo vitakufanya uwe mdau, memba, mwanachama wa Fety Media. Ni wewe kwenda kufuata process hii muhimu kabisa, kwenda kusubscribe button nyekundu pale na kutani on notification iweze kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia kutoka hapa Fety Media. As you know, Fety Media tuna contain vitu vyote, sports, entertainment, tips za hapa na pale, umeona ushauri hapa na pale, unapata hapa Fety Media. So cha msingi twende na sisi mpaka tamati kuhusiana na habari kubwa kidogo ambayo imefanya mpaka Rais Samia Suluhu kuzungumza maneno mazuri kwenye industry hii ya muziki wa Bongo Flava. Unajua bana, msanii mama yetu huyu anaonekana ni supporter mzuri sana kwenye masuala tofauti tofauti, uwekezaji wa ndani ya nchi, uwekezaji katika muziki. Na leo tumekuja kwa upande huu wa muziki. Kuna mengi amezungumzia. Fuata nasi kwa kujua mengi zaidi kuhusiana na hayo. Bo, mambo vipi?
Hapo poa, vipi hapo?
Safi safi, mishe vipi?
Kama Mungu anasaidia tunaishi nini tunakomaa. Yeah.
Moja kwa moja tukitua kule kwenye tour ya msanii despite of amerudi nyumbani. Karudi nyumbani, tumeona makubwa mengi sana aliyofanya kule USA, maandishi matatu. Kwa upande wako, kwa show hiyo ambayo ameifanya huko, unaionaje?
Show kubwa, yani show ni ya kimataifa. Sababu ukizungumzia show za wasanii ambao wametoka hapa Tanzania wakafanya show kubwa ni Harmonize. Kwa sababu wewe mwenyewe unaonaga mapokezi ya nchi za wenzetu huko wasanii wetu wakienda. Na tumeweza kuona mpaka hizi show zimeenda mpaka upande wa Singeli, wakina Show Mwamba, wakina nani, sasa hivi wameanza kuzingatiwa, ukienda nje huko wanaua kinoma noma. Kwa hiyo Harmonize naweza nikampongeza sana kwa kufanya show kubwa na itamletea mafanikio ama manufaa makubwa sana mbeleni. Yeah.
Ushauri wako sasa kwa wasanii wengine ambao wanakuwa wanalizika na majina ambao wanakuwa wameyapata hapa nyumbani, wanakaa nao, wanabetika nao, wanafia nao hapa nyumbani.
Mimi ushauri wangu ni kwamba wajiongeze, wawe wabunifu kama Harmonize. Harmonize unajua ni mbunifu sana. Kila siku anajaribu kubuni nyimbo za style tofauti tofauti mpaka akaja akaotea tobo kwamba hizi ngoma ndio ambazo zinakubalika hadi nje. Unajua ana vinyimbo fulani hivi ambavyo vilikuwa hata hapa sijaviona sana, nimeshaona. Yeye hajafuata mkumbo kwamba unajua wasanii mbona kibongo wakisikia mapiano wanafuata mapiano, wakisikia nyimbo fulani wanafuata fulani, singeli wanafuata singeli. Japokuwa wenyewe sio wasanii wa singeli ama sio wa mapiano wanafuata, ushaona. Kwa hiyo yeye ameweza kuonyesha ubunifu mkubwa sana na ameweza kuja kistaili yake tofauti. Yeah.
Kuna wasanii ambao ni wadogo wachanga, lakini huwa wanajisahau kama ni wachanga, kufika mpaka hatua aidha mtu anamhitaji, bwana njoo ufanye show na shilingi 700,000 hapa, unakuta anakataa kwa kusema kwamba analinda brand yake. Kwa unaona analinda brand au anazidi kujiua kabisa. Na ukiangalia ndo msanii ambaye hajitafuta, jina analo, lakini bado hajafika level ya kusema kwamba mimi siwezi nikafanya show bila milioni 1, bila milioni 20, bila milioni 7.
Hiyo inakuwa mtu analinda brand. Unajua sometime muziki kwanza sasa hivi ushakuwa biashara. Watu wameukuza muziki kama kina Harmonize, kina Alikiba, wakina Diamond. Kwa hiyo muziki umekuwa ni muziki wa malipo. Kwa hiyo huwezi tu msanii ukawa anafanya kwa sababu hujui kesho yako. Kwa sababu unaweza kupiga leo show za 200,000 wewe ukamaliza mikoa yote afu kesho ukalipuka, yani ukawa msanii mkubwa sana. Kwa hiyo sehemu ambazo ulienda ukienda tena inakuwa changamoto. Yani ni bora mtu awe anakaza ili asiende sehemu nyingi. Kama hapo tutashindwana, miaka ijayo tu mtanitafuta tu, ushaona. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa sababu wasanii huko wenzetu huko wanapiga show kubwa ile na wasanii wadogo. Ukiona hata Nigeria mtu akitoka tu aje huku kupiga show za mikoa huko. Huko anakuja kupiga show za nchi, yani inatangazwa kabisa show. Kwa hiyo mimi nataka wasanii wa Bongo wawe hivyo hivyo kama wanavyo nani, kwa sababu muziki wa Bongo wenyewe ushakuwa mkubwa.
Ni shoti wa kazi.
Ya wakaze tu kwa sababu muziki unatambulika mpaka huko mbele, mpaka umeingizwa kwenye tuzo zile za nini zile za Grammy, Bongo Flava wameingiza mule muziki wetu. Kwa hiyo ni muziki ambao unatambulika dunia nzima. Yeah.
Na kuna wasanii ambao wanakuwa ni mabavu sana, ambao hawataki kuonyesha support kwa vijana mpaka pale watakapomuona kama ashatoka. Let's say kina platform wao, tunaona wasanii wengine kina Dayo, kina nani wamekuja, lakini support ambayo walikuwa wanaitaka kwa kipindi hicho hawakuipata. Ila kwa sasa bwana majina, support imekuwa kubwa sana kwa kaka zao. Nadhani ni kitu kipi ambacho kingependezwa kaka zao wakifanya hata kwa wale watu ambao wanaona huyu ana talent, ngoja nimsupport, sio mpaka apate jina.
Kikubwa tu wawe na utu, kwa sababu hata wenyewe na imani wasanii wengi sana ambao wamefikia wasanii wakubwa na wenyewe wamesapotiwa. Kwa hiyo wajaribu kuangalia vipaji vya mtaani. Unajua kuna watu wanaimba, kuna msanii mmoja nilikuwa namsikiliza anaitwa Maga TZ, ni mtu ambaye anaimba sana. Kwa hiyo wajaribu kuangalia hata vipaji hivyo, yani ni vipaji ambavyo wakivisapoti baadaye watapata sana hela. Ujue bro, yeah.
Muziki una mambo mengi sana. Sana sana sana, especially kwenye upande wa kusema kubaniana riziki. Unazungumzia swala hili. Maana tumeona wasanii wengi wakilalamika bwana, msanii fulani bwana yuko vizuri sana yeye na media fulani, that's why mimi hawanijali kutokana na msanii fulani kaenda kuweka maneno ya chuki. Aidha media fulani bwana hawanipendi kabisa kutokana na sababu nigoma kufanya show yao ya bure. Kipi kifanyike kwa upande huu ili masuala ya kubaliana riziki na maneno kama haya katika muziki wetu yaondoke kabisa?
Cha kufanyika ni kwamba watende haki tu, hata upande wa media haki zitendeke, kwa sababu unapokuwa unambania mtu afu yani inakuwa haisaidii, kwa sababu hapa duniani tunapita tu. Kwa hiyo tusapotiane kwa ambapo inawezekana, kwa sababu hata Mungu ametuumba duniani hapa tuje tupendane, sio tuanze kuchukiana. Yani tunachukiana ni kama sisi na sisi ndo mashetani, wakati shetani yupo ambaye inapaswa tumkemee. Hapo tunamkaribisha pepo, yani in short. Yeah.
Na kuna wasanii ambao wanapenda sana ile vita ya wao kwa wao. Let's say Alikiba, Diamond, wanapenda ile beef. Hawapendi Diamond beef ya mie kwa nani?
Amani.
Kwa Harmonize. Unadhani kipi kifanyike kwa hao wawili? Kuzungumziwa kwao kwa bao, unakuta watu wanakuambia wanapenda, lakini hataki kuonekana anafananishwa na Harmonize, anaona kama anashushwa level.
Kikubwa tu masuala mabifu yaache. Kama Nigeria sisikii masuala mabifu mabifu, ni lebo kubwa sana ambazo zinapambana, yani wanapeana nafasi, hii time ya huyu aende, hata msanii mdogo waga namsupport, kwa sababu hiyo ndio maana inawajengea. Hata wakienda kwenye show kwa Marekani wakuta wanajaza uwanja wa mpira, yani watu wanakuwa na full, yani watu wanaenda kupiga show kwenye mechi kubwa za, yani mechi kubwa ambazo duniani sisi tunaziangalia, yani ina maana dunia nzima inaangalia show ya yule mtu. Sasa mimi cha kuwashauri ni kwamba wasapotiane, wapendane na mziki utafika dunia nzima. Maana mziki wa Bongo Flava ni mziki ambao unakubalika sana. Na maana Nigeria wanajaribu sana kuupiga lakini wanaushindwa. Ila sisi mziki wa Nigeria tunauweza, mziki wa South tunauweza, mapiano sijui nini, vyote tunaviweza. Sasa huu mziki wetu huu ni mziki wa dhahabu, itabidi tuupambanie, tuufikishe mbali, tusapotiane, na bila support tukisema tumwache mmoja mmoja tu aweze nani. Umoja ni nguvu, ila utengano ni udhaifu. Kwa sababu huyu mmoja atachangia hiki, huyu atachangia hiki, afu wote mkiwa wakali unakuta mnaenda international faster yani. Ndio maana unakuta wao kina Chris Brown zamani walikuwa wanapiga makolabo na kina Lil Wayne, yani unakuta wapo watatu, mara Tyga, mara nani, mara nani. Ndio maana yani wale wanakuwa wasanii wa dunia, kwa sababu unashinda kumfananisha Lil Wayne na nani mkali. Yani wote wakali, wakipiga goma wote kali, kwa sababu unaona unaweka sawa tu, wote wasanii wakubwa. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Ningeomba kwa siku ya leo ufunge and then lolote la kumalizia Fety Media waambie.
Mimi la kuambia tu ni kwamba mtasubscribe hapo chini, mtabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele ama notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Fety Media, better for us.